Hii hapa ni EMTVNews, mimi ni Erasto Mashauri. Na leo moja kati ya vitu ambavyo nataka nikujuze ni kuhusiana na chanzo ama hatari ambazo hupelekea kifo cha ghafla wakati wa tendo la ndoa. Tendo la ndoa hufurahisha, ni tendo ambalo limetokea kufurahiwa na wanaume na wanawake. Hata hivyo, wale wanaofanya tendo la ndoa wanaweza kuwa katika hatari ya kifo cha ghafla au wote wanaweza kupata maambukizi ya kuugua wakati wa tendo hilo. Mwanaume anaweza kufia juu ya mwanamke na mwanamke anaweza kupata umauti akiwa chini ya mwanaume wakati anapokuwa katika tendo la kujamiana, jambo ambalo linawashangaza watu wengi. Wengi huwa hawaamini tukio kama hili linapotokea, lakini wataalamu wa masuala ya tiba wameelezea mambo yanayoweza kusababisha mtu kufariki dunia wakati wa tendo hilo, iwe kwa wanawake ama kwa wanaume. Na moja kati ya mambo ambayo yameainishwa hapa, moja ni pamoja na matumizi mabaya ya dawa. Hii unaambiwa wanaume mara nyingi hutumia dawa za kitamaduni ama mitishamba ili kuwasaidia kuwa thabiti wakati wa tendo hilo la ndoa. Wengine huzichanganya na bia wakiamini kuwa zitawasaidia katika kuongeza nguvu za kiume na hivyo kuweza hata kujamiana na wanawake zaidi ya mmoja. Wakati mwingine baadhi ya wanaume huvuta sigara na madawa mengine ya mihadarati ili kuongeza nguvu zao za kiume. Hili halina ithibati ya kisayansi, lakini ndio mambo ambayo watu huyafanya. Kitu kingine ambacho kimeainishwa hapa ni maradhi ya moyo. Hii ni namba 2. Matatizo ya kiafya sio jambo linalopaswa kupuuzwa inapokuja katika swala la kushiriki mapenzi. Mtu mwenye historia ya ugonjwa wa moyo anaweza kufa wakati wa tendo hilo kwa sababu moyo wake utafanya kazi ngumu kuliko wakati wa kawaida. Sababu za mara kwa mara za magonjwa ya moyo hususan kwa wanawake wenye zaidi ya miaka 50 na wanaume wenye miaka 40 ni shinikizo la damu, uvutaji wa sigara, kisukari, kiharusi pamoja na magonjwa mengine. Namba 3 ambayo imeainishwa kwenye mambo ambayo yanaweza kusababisha kifo wakati wa tendo la ndoa ni matumizi ya kupindukia ya dawa za kuongeza nguvu za kiume. Dawa za Viagra imekuwa ikiuzwa katika maduka mbalimbali ya dawa duniani kwa lengo la kuwasaidia wanaume hususani wenye magonjwa yaliyoathiri nguvu zao za kiume kuweza kurejesha uwezo wao. Kulingana na wataalamu, dawa hii inapaswa kutolewa na daktari kwa vipimo vinavyohitajika kulingana na tatizo lenyewe la kiafya. Lakini kulingana na wataalamu, matumizi yasiyofaa ya dawa hizi yanaweza kusababisha matatizo ya moyo na hivyo kuweza kuchochea kutokea kwa kifo wakati wa tendo la ndoa. Ichukue hiyo ambayo nimeripoti kupitia hapa EMTVNews. Mimi ni Erasto Mashauri. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ya EMTVNews kwa jina la Erasto Mashauri ili uwe karibu na stori zote ambazo unapaswa kuzifahamu kutokea kona zote nne za dunia.